Toka huyo akaenda zake, mimi na Bunju tukarudi ndani. Sasa namwambia Bunju, we umeona hii mipango yenyewe ilivyo? Bunju anambia ah, Mani Kadiole, mimi namwamini Ngulego. Ngulego askari, mimi namwamini. Nikamwambia unamwamini Ngulego? Bunju anambia mimi namwamini Ngulego. Nikamwambia sawa. Sasa kama unamwamini Ngulego, Ngulego anasema sisi tutaenda na gari, hii gari itakuwa inayo dereva. Bunju akanambia hiyo ni lazima, kwa sababu si unamuona Ngulego anifiti kuendesha gari mara nyingi hawezi katika wakati mgumu. Akanambia lazima atakuwa na dereva wake. Basi naomba mimi pale nikakaa na Bunju, nikavuta teri nyingine, nikamwambia Bunju, mimi naenda zangu Rylands bwana. Sasa inabidi tujiandae kutokana na hiyo weekend. Bunju akanambia Mani Kadiole, hapa lazima tulipize, haiwezekani, lazima tu revenge. Yaani kama sisi ni wabongo na ndugu yetu ni mbongo, alafu yani kama so, yani ilikuwa kama so wewe yeye ilikuwa udondoke wewe Mani Kadiole. Nikamwambia Bunju, ndugu yangu, kama umeona yani yote sehemu ulionisevu mimi kwenye transformer za umeme ndo pamenisevu mimi kutumbukia pale ndani. Anaambia mafala wangekudondosha hawa. Nikamwambia poa. Sasa hiyo ni lazima si tulipize. Yaani hakuna cha kusita, lazima tulipize. Ticha alikuwa hana mpango na mtu, ticha hajawahi kumkaba mtu, ticha hajawahi kumuibia mtu. Wacha wakosa. Mpaka sisi wenyewe katika mageto yetu ticha hajawahi kutufanyia kitu chochote kibaya. Sasa inakuwaje ndugu yetu anadondoka tu, anadondoshwa, tunawapuuzi, alafu sisi tukae turizike? Nikamwambia mimi Bunju sawa, lakini mimi naenda zangu Rylands hiyo weekend Ijumaa tutawasiliana, Jumamosi mimi nitakuja. Akanambia poa Mani Kadiole. Nikamwambia bwana mimi naenda zangu Rylands. Akamwambia twenzetu nikusindikize mpaka Mining Bag Police Station. Basi pale nikatoka naye Bunju mpaka Mining Bag Police Station, tumepita Tambo Square mpaka Police Station pale. Nasimamisha gari napanda ice.
Mm.
Nikapanda ice mpaka Rylands. Fika Rylands nikateremka pale. Nikaenda zangu nyumbani.
Mm.
Nikaenda zangu nyumbani Babu Sefu.
Nyumbani. Aha.
Da. Sasa nimekaa kule ghetto, kichwa kinaniuma Babu Sefu, kwa sababu Ngulegu kishatoa information yote.
Eh. Mm. Eh bwana.
Kwamba lazima twende Makaza, naye anaye dereva anaye gari Jumamosi hiyo.
Mm. Mm.
Basi mimi niliporudi nyumbani nikawa nimetulia mle nyumbani mle.
Mm.
Da. Nasema hii michezo mingine sasa hii inakwenda kutokea hii.
Mm.
Sasa kama itatokea poa, ikiwa mbaya poa.
Mm.
Lakini sisi hatuendi kwa nia ya kumpokonya mtu mali yake wala nini, sisi tunakwenda kwa njia ya kurevenge ndugu yetu.
Mm.
Basi Babu Sefu, Jumamosi ile nimerudi zangu, Ijumaa ile nimerudi zangu nyumbani pa.
Mm.
Nikatulia nyumbani, nikachukua viazi vyangu nikakaanga pale homo, nikawa nimetulia pale nyumbani.
Ah.
Katoa unga wangu nikawa navuta geto. Najiuliza sasa, Babu Sefu, hii kweli itakuwaje? Au siku hiyo ambayo tutakwenda kule Jumamosi nitoke na hii bunduki ya Mr. Kai, ya Mr. Lee humu ndani? Lakini nikasema haiwezekani, mimi hii bunduki ya Mr. Lee mimi sitoki nayo, mimi nitatoka na bullet proof tu humu ndani, Babu Sefu. Basi Jumamosi ile Mr. Lee ananiamsha, Abdul, Abdul. Nikaamka, naam Mr. Lee. Ananiambia wake up man to go to working man. Yesterday you didn't work all the day. You work until have 4 o'clock you finish the work. My Muna, my wife, she told me. Nikamwambia okay Mr. Lee. Today where we going? Ananiambia we going SS River man. Nikamwambia okay. Pale pale Manisefu nikachukua bullet proof nikavaa mle mle ndani, nikachukua pullover nikavaa, maana ilikuwa kipindi cha baridi.
Kavaa.
Nikachukua koti langu la jinsi, nilikuwa na koti la jinsi, nikavaa, nikafunga ile koti la jinsi, nikatoka nje. Mr. Lee anambia, "Abdul, I saw today you wearing lot of clothes, you are sick." Nikamwambia, "No, Mr. Lee, I'm not sick, man. But you know, I feel just the cold is already getting me inside." Anambia, "Okay, let's go." Huyo nikaenda, gari hajatoa nje. Anambia vile, "Let's go," gari hajatoa, akanikabidhi mimi gari, funguo kama vile Mabmsefu. Ikabidi nikaipiga gari reverse, nikaitoa nje mpaka barabarani, nikaiweka barabarani. Kuja yeye, mimi nishatoka kiti cha mbele, nimekuja nimekaa kiti changu cha nyuma.
Cha nyuma.
Kuja huyo akaingia ndani ya gari akanikabidhi mkoba, nikachukua ule mkoba nikauweka. Lakini vile alivyonikabidhi mkoba, kama ule mkoba wako mweusi, alivyonikabidhi kuufungua hivi nakuta bunduki iko mle ndani, bastola ile 9 mm. Nikarudisha ule mkoba nikauweka pale pale kwenye gia pale. Basi hao anatoa gari, tukaenda tunaitafuta LCC River. Anambia, "Abdul, you already take your gun?" Nikamwambia, "No, I didn't take it." Anambia, "Take it in my bag." Ndo nikatoa mkono nikazama pale kwenye ule mfuko nikatoa ile kutoa ile bunduki nikabonyeza, nikatoa ile magazini, nikaangalia nakuta risasi zote zimekami.
Tuondoke.
Nikatia tena mkono mle nikakuta magazini nyingine ya reserve ile. Nikaichukua ile magazini kuiangalia nayo iko vizuri, nikaitia mfukoni. Bunduki ile nayo nikatia sehemu zangu, nikawa nimekaa mle ndani. Tunaenda na gari, Mr. Lee anambia, "Abdul, why today you don't talk anything?" Nikamwambia, "Mr. Lee, I don't have nothing to talk, man." "What you say, Abdul?" Nikamwambia, "Mr. Lee, I don't have nothing to tell you. Or you want me to lie on you?" Anambia, "I don't want you to lie. You can talk just any story, man. Or you already forget your home." Anaambia sasa, yani unaweza ukaongea story yoyote ile au wewe tayari ushasahau kwenu. Yani kwamba niongee story aina hiyo.
Aina yote za nyumbani za Bongo yani.
Nikaambia "Mr. Lee, I don't have any story, man." Lakini sasa hapo Babu Sefu unavyomwambia vile sina story yoyote, mi nafikiria ile Jumamosi.
Itakuwaje?
Da. Basi hao mpaka LCC River dukani. Mimi nikashuka haraka haraka, akanipa funguo. Niliposhuka upesi, yeye akanipa funguo tu, nikafungua mlango. Wale wafanyakazi wako ng'ambo ya barabara wanaangalia huku dukani. Baada ya mimi kufungua na wale wafanyakazi hao wakaja, kaingia ndani. Ingia mle ndani, mimi ninavyoangalia mle ndani Babu Sefu kuko ovyo yani. Basi Mr. Lee naye akaja. Huyo akaingia ndani, anataka aingie ofisini kwake, akaniita, "Abdul." Nikamwambia naam. Nikaenda kwa Mr. Lee kule, ananiambia, "Abdul, you can see your shop how it is." Nikamwambia, "Yeah, Mr. Lee, I see it." Ananiambia, "Okay, if you see it before me to told you, okay." Basi Babu Sefu yeye anaingia zake ndani, mimi naenda store kule, nikachukua bucket ile ya inokaa mop ile, tunajua ndoo za chuma, nikachukua nikatia sabuni mule, nikaanza kupiga deki ile ile asubuhi, Babu Sefu.
Mm. Sawa, turuke hapo twende mbele.
Unaona bwana, basi kapiga deki pale, nikarudi zangu nikawa nimekaa kule store kule,
Aha. Mm.
nimekaa kimya Babu Sefu. Mpaka akaja yule dada ambaye anakaa meneja yule kule store kule, anambia, "Abdul, why today you sitting quiet?"
Mm.
Nikamwambia, "No, it's not quiet." Anambia, "You say you're not quiet and you sit even you don't want to talk nothing." Nikamwambia, "Ah, my sister, we are human being, man. We have got many things to think, to thinking." Anambia, "Okay, you have many things to think." Nikamwambia, "Yes." Basi huyo akaondoka akaenda zake kule counter,
Mm.
kwa sababu Sefu mi kila ninavyokaa, yani kichwa changu kinawaza kule hii Jumamosi itakuwaje?
Mm. Mm. Kule kule. Mm.
Manake huyu Ngulego yeye
Mm.
yani yupo kama vile kama yani kibaya yeye anakisherekea, umeelewa Babu Sefu?
Mm.
Yani kibaya yeye akimuumizi Ubongo.
Mm. Anakipenda yani.
Anapenda ni vitu kama vile. Sasa mimi najiuliza, nikasema poa, tuone itakapokuwa. Basi ile Jumamosi ile Babu Sefu tukarudi zetu home. Ilibidi nilivyorudi home nikabidi nimpigie simu Kunjani kule Woodstock kule.
Mm. Mm.
Nikampigia simu Kunjani, Kunjani akapokea simu. Vipi Manikadiole? Nikamwambia poa Kunjani. Anaambia ndugu yangu. Nikamwambia bwana, ninavyokuambia, yani zile story ulizoniambia kwamba Bunju anataka kuongea na mimi, nimempata Bunju, nishaenda Gugu letu, au sio bwana?
Mm.
Lakini sasa kilichotokea Kunjani, si unajua ticha alivyokuwa. Anaambia haya, mimi najua ticha. Sasa inatakiwa twende tuka revenge wale watu waliompiga risasi ticha, yule Ngulego anawajua.
Mm. Teacher. Mm. Mm.
Kwanza sikufichi Babu Sefu, yani yule Kunjani alikaa kama sekunde 15 hivi kakaa kimya.
Mm. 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 Kimya.
Mpaka nikamuuliza Kunjani, mbona uko kimya?
Mm.
Anambia Manikadiole, mimi siko kimya bwana, nafikiria tu hapo itakuwaje.
Mm.
Nikamwambia Kunjani, hapo sio itakuwaje, itakavyokuwa wacha iwe.
Acha iwe. Mm.
Akanambia sasa Manikadiole, nakwambiaje, kabla ya Jumamosi, yani Ijumaa, hebu nipigie simu mimi alafu tuone itakuwa nitakupa jibu gani.
Mm. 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 Itakuwaje? Mm.
Nikamwambia poa. Basi Babu Sefu ile wiki
Ilipita.
mpaka inafika Ijumaa mimi nikampigia simu Kunjani. Bwana Kunjani, vipi? Poa.
Mm.
Bwana, kesho ndio ile siku.
Mm.
Akanambia sasa sikiliza Manikadiole, mimi hapa nishamuorganize Azizi Jaega.
Mm.
Yaani hiyo Jumamosi Azizi Jaega pia mtakuwa na.
Nitakuwa naye.
Nikamwambia unasemaje? Anambia Azizi Jaega mtakuwa naye.
Mm.
Alafu sasa Azizi Jaega mtakapokuwa naye, ile gari ilokuwepo kwa Bunju, kwa Buju ishafanyiwa registration.
Mm. Mm.
Sasa Jaega atakuja asubuhi Gugu letu na gari ni wa 11.
Mm.
Sasa atakapokuja na gari, nyinyi sasa mtajua jinsi gani ya kumpanga Jaega.
Mm.
Nikamwambia da, Kunjani ndugu yangu sikuamini, lakini sasa naamini.
Ndo naamini.
Anambia Manikadiole, ujue ticha ndugu yetu yule mbaya, alafu ticha anakuwa bonge la smart. Nikamwambia ndio hivyo, tushampoteza, au asingekuwa ticha ningekuwa mimi. Basi Babu Sefu ile Jumamosi asubuhi tu mimi sikumwambia Mr. Lee chochote Babu Sefu. Kwanza nilitoka alfajiri pale home.
Jumamosi ya Jumamosi inayokuja sasa hiyo.
Yaani hiyo ndio Jumamosi sasa, ile Ijumaa ile wiki yote ishapita ile.
Mm.
Sasa hiyo ndio Jumamosi sasa.
Mm.
Mimi nilitoka asubuhi asubuhi pale nikaenda zangu mpaka Gugu letu.
Mm.
Nafika Gugu letu pale nje ni wa 11 pale kwenye mjengo pale, sioni gari pale.
Mm. Mm.
Na pia sikuingia ndani kumuulizia Bunju pale.
Mm.
Watu hawajaamka Babu Sefu. Mimi kuna sehemu kuna mti mmoja hivi umekaa, alafu kuna kiduka.
Haya. Kiduka.
Mimi nikaa nimekaa pale nje ya kiduka naangalia kule home. Nimetulia pale kwenye kiduka naangalia kule home, watu wanaotoka pale nyumbani na watakao wengi.
Mm. Ndaingia.
Basi nimekaa muda mrefu sana pale. Kuanzia ile saa 12 ile mpaka inakwenda saa moja moja kasoro, ndo namuona mtoto mdogo anaitwa Maputi, ndo anatoka mle ndani katumwa pale kwenye kaja kanunua mikate pale, alafu huyo karudi ndani.
Mm. Mm. Kiduka.
Lakini alivyoniona tu pale nje pale, anaambia umolo mani, uraskadiole molo mani, molo mani, utata mani.
Mm. Mm.
Nikamwambia molo kunjani asikona mani. Nikamwambia ukona umama pa injini? Anambia ukona umama, ukona yeye sio mama yake sasa, yeye ni gogo.
Mm. Mm. Mm.
Hayukona ugogo man, yani bibi, yani ni bibi yake.
Mm.
Nikamwambia moja Ubunju ukona? Anambia yeye Ubunju ukona man, nimbonile amba toilet. Yani kama una Bunju akaenda choo, akaenda chooni.
Chooni.
Nikamwambia moja Maputo, andifuni mkelele mtu mani unibonile ngapa ishop nishale ngapa. Nikamwambia mimi sitaki kumwambia mtu kama umeniona hapa dukani.
Hapa shopo.
Akaniambia nkosi mani utata. Huyo yule mtoto akarudi nyumbani kule. Huyo nikamwona anaingia ndani.
Basi katika kukaa pale dukani, mara dakika kadhaa tu namuona Azizi Jega na ile gari oh, akaja pale nje ya nyumba akawa kapaki. Mi haja niona kule dukani, akashuka kwenye gari akagonga mlango pale home, gagaga, wakamfungulia huyo, akaingia ndani. Mimi